Baadhi ya mashabiki inaonekana wameumia sana kitendo cha Diamond Platnumz kumuingiza Amina kwenye ugomvi wake na Alikiba. Unafahamu hii ni issue ambayo aliandika usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kwenye zile posti zake ambazo aliziweka kama sehemu ya kumponda Alikiba. Sasa kuna shabiki huyu ambaye alikwenda kwenye page ya Mwana FA kumshitakia kwa sababu unafahamu Mwana FA ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. FA alichokifanya aliposti, I mean alitweet, ikiwa tu ni sehemu ya kupromote album ya Tommy Flavour mpya ambayo imetoka na Mwana FA ameshirikishwa humo ndani. So kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Sule alikuja kumwambia baba, kwanza kaamue ule ugomvi wa Diamond, kaenda mbali sana, imeniuma sana, mtu anatoka kwenye vita vya sanaa mpaka familia, hii ni haki kweli? So Mwana FA akamjibu shabiki kwamba tulia, muziki uchangamke master, au sio? Nadhani mashabiki wengine wanachukulia vitu serious sana, wana catch feelings kwa vitu hivyo ambavyo wasanii wanavifanya. Diamond amefanya kitu ambacho of course watu wengi wamekasirika sana. Kama ulifuatilia jana kwenye mitandao ya kijamii, wengi walikuwa wanamponda kuhusiana na issue hii ya kumuingiza Amina kwenye ugomvi wake na Alikiba. So ukisikiliza comment ya huyu jamaa utaona machungu alionayo ndani yake kwa kitendo cha Diamond Platnumz kuamua kumweka Amina kwenye issue ambazo hata hahusiki nazo. So FA hapa anamwambia tulia, acha mziki uchangamke. Ndo kauli ambayo Diamond pia amekuwa akizungumza kwamba anachokifanya sasa hivi ni kama kuchangamsha game tu, industry kidogo ichangamke, watu wazungumze kuhusu muziki na mambo kama haya ambayo yanahusu industry ya Bongo Flava. So FA ni kama anamtuliza shabiki hapa, sketch feelings sana, relax tu, maisha ya muziki yaendelee na game ichangamke. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu?
Bwana James Dean, raia wa Los Angeles huko Marekani, alinunua gari yake ya michezo aina ya Porsche 550 kwa muuzaji George Barris na akaenda kuiboresha zaidi ili ionekane vile alivyokuwa anapenda yeye iwe. Karibu sana msikilizaji, podcast inakwenda kwa jina la Story Hub, na kusogezea story hii ni mimi Great Lambo.
Take it easy driving. The life you might save might be mine.
James aliweka siti mpya nzuri za tartan akiandika namba 130 ubavuni, na kwenye injini alikuta yameandikwa maneno Little Bastard, na haya yaliandikwa na George mwenyewe aliyekuwa mmiliki wa kwanza wa gari hilo. James akaamua kuyafuta hayo maneno aliyokuta kwenye injini. Siku hiyo hiyo Septemba 23 mwaka 1955, wakati James akiendesha gari lake karibu na Los Angeles, alikutana na mwigizaji wa Alec Guinness nje ya mgahawa mmoja. Akaombwa apande, lakini Alec alikataa siku hiyo, akionyesha hofu na uoga mkubwa sana. Siku iliyofuata ikabidi amwandikie barua James kueleza ni kwa nini alikuwa akionyesha hofu ya kupanda kwenye gari lake. Barua ilikuwa inasoma kama hivi: gari lako lilionekana kuwa baya sana kwangu, lilinipa shida, hasira, nikahisi kuumia sana. Licha ya fadhili zako, lakini nilijisikia mwenyewe nikisema kwa sauti ambayo sikuweza kabisa kuitambua kama ni sauti yangu. Sauti hiyo iliniambia, tafadhali usiingie kamwe ndani ya gari, utakuwa maiti ndani ya wiki chache zijazo. Baada ya James kusoma barua hii ya Alex, akacheka tu kwa dharau. Wiki moja baadaye, Septemba 30, James na wenzake walikuwa wakifanya mazoezi ya kukimbiza magari, kwani gari lake pia ilibidi likatumika katika mashindano ya mbio za magari huko Salinas, California, mwishoni wa juma hilo. Ni kweli mazoezi yalianza kufanyika, lakini kwa bahati mbaya James alipata ajali mbaya kwa gari lake kugongana na gari jingine na yeye kufariki papo hapo.
James Dean died.
Driving, the life you might save might be mine.